Shalom, shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Leo tuombe pamoja na Daudi kama ambavyo alifanya maombi yake katika Zaburi ya mlango wa 30. Daudi alifanya maombi haya baada ya kuona neema ya Mungu iliyompata wakati ambapo alikuwa kwenye nyakati ngumu za kuteswa na vifungo vilivyomfanya aone nafsi yake kana kwamba iko kwenye mashimo, iko kuzimuni. Maana yake alipita kwenye nyakati ngumu kiasi cha kuishi kama mtu ambaye hana uhai ndani yake. Biblia inasema mstari wa kwanza Zaburi ya 30, Ee Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Hata kama unapita kwenye mazingira ya kufuatiliwa na maadui, mazingira ya kupigwa vita vya kila namna, jifunze kumtukuza Mungu. Usiwe mtu wa kulalamika, usiwe mtu wa kunungunika, usiwe mtu wa kulaumu. Jifunze kumtukuza Mungu katika hali zote. Daudi alimtukuza Mungu na kumsifu Mungu. Mungu anapendezwa na mioyo iliyojawa na sifa. Mungu anapendezwa na vinywa vinavyokiri ushindi. Hakika Mungu atawafurahisha adui zako. Ajenda ya kwanza ni kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu asiwafurahishe adui zako. Baba, asante kwa ajili ya ndugu yangu ambaye anasikiliza na kuangalia video hii. Naomba uumbe roho ya maombi ndani yake itakayomwezesha kinywa chake kukutukuza na kukushukuru wewe, akiamini moyoni mwake ya kwamba adui zake hawatafurahi, adui zake hawatajitukuza, adui zake hawatashangilia. Badala yake adui watadhofika, adui wataibika. Biblia inasema katika kitabu cha Mika mlango wa 7 mstari wa 7, usifurahi juu yangu e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Niwapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Bwana akawe nuru kwako, adui yako asifurahi juu yako. Bwana akawe nuru kwako, adui yako asikufunge kwa giza na kamba za mauti, katika jina la Yesu. Mstari ule wa pili unasema, E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Jifunze kumlilia Mungu. Mungu akupe neema ya kujua jinsi ya kumlilia yeye katika maombi chumbani, hapo unapolia Mungu akasikie kilio chako, akakuponye na vifungo, akakuponye na magonjwa, akakuponye na vita, akakuponye na mishale ya yule mwovu Ibilisi, katika jina la Yesu. Mstari wa 5 usisahau ni Zaburi mlango wa 30. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Daudi anakiri ya kwamba ni kweli naweza nikalia usiku kucha, lakini asubuhi yangu itatangaza furaha yangu. Amini ya kwamba maisha yako hayatakuwa usiku tu, kuna saa ya mapambazuko. Nami natamka kwa imani kwa kupitia video hii, mapambazuko yakatokee kwenye maisha yako, mapambazuko yakatokee kwenye ajira yako, mapambazuko yakatokee kwenye biashara yako, mapambazuko yakatokee kwenye afya yako. Bwana akalete mapambazuko, Bwana akaliondoe giza lililotanda juu yako, giza linalokuwekea usiku, giza lililofunga mawazo. Huoni nianzie wapi, huoni niishie wapi, huoni kulia, huoni kushoto, huoni mbele, huoni nyuma. Mungu ayafumbue macho yako upate kuona njia, maana maandiko yanasema ya kwamba na walimu wako hawatafichwa, bali utawaona walimu wako wakikwambia njia ni hii, geuka kushoto, njia ni hii, geuka kulia. Mungu ainue watu watakao kuonyesha njia, watakao kufungulia njia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu anaweza kukasirika na kughadhabika juu yako, lakini Biblia inasema adhabu ya Mungu haidumu. Adhabu ya Mungu haidumu. Baada ya kitambo kidogo, rehema zake zitakuwa juu yako, na katika hizo rehema mtakuwa na uhai. Utaishi tena kwa sababu ya huruma na rehema na fadhili za Mungu. Biblia inasema katika mlango mstari wa 7, Bwana kwa radhi yako wewe uliuamrisha mlima wangu, ulificha uso wako, nami nikafadhaika. Inawezekana uko kwenye mafadhaiko, inawezekana uko kwenye huzuni kwa sababu hauoni Mungu akikusaidia. Unaona kama Mungu amekuacha. Sikiliza nikwambie kitu rafiki yangu. Katika ule mstari wa 10 maandiko anasema, E Bwana usikie, unirehemu. Bwana uwe msaidizi wangu. Mwambie Mungu nataka uwe msaidizi wangu. Yesu alisema ya kwamba siwaachi yatima, nitawapelekeeni msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu wangu. Yuko mtu akusaidia, Hata kama hauoni mume wa kukusaidia, yuko mume wa wajane. Hata kama hauoni wazazi wa kukusaidia, yuko baba wa yatima. Hata kama hauoni ndugu wa kukusaidia, Yesu ni ndugu kwako. Na maandiko anasema walimfuata wakamwambia, ndugu zako na wazazi wako wako nje wanakusubiri. Yesu akasema, ndugu zangu ni hao ambao wananisikiliza na kulifuatilia lile neno, na wewe wako ndugu waliokuzunguka ambao huwaoni. Bwana awainue hao. Bwana akusaidie siku ya taabu yako. Jina la Bwana likuinue katika dhiki zako. Jina la Bwana likuonyeshe msaada katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 11, Biblia inasema ya kwamba uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua magunia ukanivika furaha. Mungu ageuze tarehe walizoandaa za kukuzika zikawe ni tarehe za ushuhuda wa uponyaji, zikawe ni tarehe za ushuhuda wa kumaliza deni, zikawe ni tarehe za ushuhuda wa kukombolewa, kufunguliwa na kuwekwa huru katika jina la Yesu. Sawasawa na maandiko haya yanavyosema, Mungu ageuze matanga yako kuwa mashangilio. Mungu ageuze matanga yako kuwa faraja. Mungu ageuze matanga yako kuwa ni siku ya watu kukushangilia ya kwamba umeshinda, umetoka katika bonde la uvuli wa mauti, umeingia katika uzima, umetoka katika nyakati za kilio na huzuni, umeingia katika nyakati za furaha na amani, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila ugumu unaokushambulia, unashindwa kuomba, uondoke ukuachie. Kila ugumu unaokufunga nafsi yako, uondoke ukuachie. Neema ya Bwana iwe juu yako na Mungu akalitukuze jina lake katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia video zetu tunazoposti kila siku katika jina la Yesu, hautabaki ulivyokuwa. Amen. Ni Mchungaji Hope Livingstone Tarimo. Mungu akubariki sana. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Mungu akuinulie uso wake, ayafanye maisha yako kuwa maisha ya ushindi na amani siku zote. Baraka hizi ziwe juu yako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.